Mtazamaji, natumai yu buheri wa afya popote ulipo, chochote unachokifanya. Kwa hivyo kwa leo nataka tusome kama desturi, kama ibada. Kwa hivyo wiki iliyopita tuliangazia methali na hatimaye najua ya kwamba unafahamu methali mbalimbali kutoka kwa kipindi chetu kilichopita. Kwa hivyo leo bado tunaangazia ama tunashughulikia tamathali za semi. Tunazungumzia tamathali za semi. Kwa hivyo leo nataka tuangazie tashbihi. Nataka tuangazie tashbihi. Kwa hivyo baada ya kusoma nahau, methali, tanakali za sauti, leo tutaangazia tashbihi. Leo tutaangazia tashbihi. Kwa hivyo tashbihi ni nini? Tashbihi ni nini? Tashbihi ni usemi wa kufananisha vitu viwili. Unaweza fananisha vitu viwili, watu, viumbe hai na hali mbalimbali. Viumbe hai na hali mbalimbali. Kwa hivyo tanakali nimesema tu ni usemi wa kufananisha vitu viwili, watu, viumbe hai na hali mbalimbali ama hali fulani fulani. Kwa hivyo hiyo ndio tashbihi. Kwa hivyo tashbihi ni kulinganisha tu. Unalinganisha kitu moja na kingine. Unalinganisha kitu moja na kingine. Kwa hivyo tunataka tuangazie mifano mbalimbali ya tashbihi. Kwa hivyo kabla kuangazia mifano, kwa hivyo kuna baadhi za maneno ambazo unaweza tumia kulinganisha kitu moja na kingine ama kulinganisha mtu mwingine, mtu moja kwa mwingine. Kwa hivyo maneno hayo ni kama ya kwanza, mithili ya ama mfano ya, mfano wa, mfano wa. Kwa hivyo unaweza tumia mithili ya, kama ama mfano wa. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya maneno ambayo unaweza tumia ukilinganisha kitu moja na kingine ama ukilinganisha mtu na kitu kingine. Kwa hivyo nataka tuangazie mifano mbalimbali. Nataka tuangazie mifano mbalimbali ya tashbihi. Nataka tuangazie mifano mbalimbali ya tashbihi. Kwa hivyo ya kwanza, fupi kama nyundo. Fupi kama nyundo. Kwa hivyo naweza sema fupi kama nyundo ama fupi kama mbilikimo. Fupi kama nyundo ama fupi kama mbilikimo. Kwa hivyo hii unaweza tumia kulinganisha viumbe mbalimbali ama kulinganisha mtu. Lakini ukilinganisha mtu, mtu ataona ni jambo la dharau. Kwa hivyo unatofautisha kiumbe kimoja na kingine ama kutofautisha mtu. Kwa mfano, nilipoenda sokoni kununua bidhaa mbalimbali, nilikutana na mtu mfupi kama nyundo. Kwa hivyo unaweza tumia mfupi kama nyundo ama mfupi kama mbilikimo. Mfano ya pili, refu mithili ya twiga. Refu mithili ya twiga. Kwa hivyo hapo nimetumia mithili ya. Ile ya kwanza nilitumia kama. Kwa hivyo unaweza sema refu mithili ya twiga ama refu mithili ya mlingoti. Kwa hivyo natumai unafahamu mnyama ambaye anaitwa twiga ni mrefu sana. Kwa hivyo unaweza linganisha, unaweza tumia kulinganisha kiumbe kimoja na kingine ama utumie kulinganisha mtu. Kwa hivyo nilikuwa nikisafiri, nilipofika stanini nilikutana na mtu mrefu kama twiga. Mtu mrefu kama twiga. Kwa hivyo maneno haya unaweza tumia kulinganisha vitu viwili ama viumbe mbalimbali ama watu ama hali mbalimbali. Kwa hivyo mfano ya tatu, eusi kama makaa. Eusi kama makaa. Kwa hivyo unaweza tumia eusi kama makaa ama eusi kama lami ama eusi kama chungu. Kile chungu, kifaa ambacho tunatumia kupikia, kifaa ambacho tunatumia kupikia. Kwa hivyo naweza sema eusi kama makaa ama eusi mithili ya chungu ama eusi kama lami. Natumai kila mmoja wetu anatumia lami. Kwa hivyo ukitazama pale lami utapata ni eusi sana. Kwa hivyo naweza sema nilikutana na mtu mweusi kama makaa, mweusi kama makaa. Tuna mfano mwingine, eupe kama theluji, eupe kama theluji, eupe kama theluji. Kwa hivyo unaweza tumia eupe kama theluji ama eupe kama pamba ama eupe kama maziwa. Unaweza tumia hayo tatu yote. Kwa hivyo unaweza tumia eusi kama maziwa, eusi kama pamba ama eusi mithili ya theluji. Natumai kila mmoja wetu anafahamu theluji ni eusi sana. Mfano, tunaenda kwa mfano nyingine, embamba kama sindano, embamba kama sindano. Kwa hivyo embamba ni kuwa mtu ni mkonde. Kwa hivyo mtu ni mkonde. Akiwa ana mwili mkubwa unaweza tumia mnene ama amenenepa. Usitumie neno mnono kwa mtu. Mnono utakuwa unaangazia mnyama. Mnono kama nguruwe. Mnono kama nguruwe. Kwa hivyo hapa ni embamba kama sindano ama amekonda kama ng'onda. Ng'onda pia ni embamba. Ng'onda pia ni embamba. Baridi kama barafu. Baridi kama barafu. Kwa hivyo barafu inakuwa baridi sana. Ukitiwa pale ndani ya jokofu, ukijitia pale ndani utapata mwili wako, damu yako itaganda kutokana na baridi unaopatikana mle ndani. Kwa hivyo baridi kama barafu, baridi kama barafu. Mjinga kama kondoo, mjinga kama kondoo. Sijui mbona walifananisha kuwa mjinga na kondoo. Mtazamaji, utanieleza tu pale chini ukiandika ujumbe mfupi. Mbona walitumia mnyama kondoo kulinganisha na ujinga? Hapo sipafahamu vizuri, lakini ukiwa nafahamu unaweza nijulisha pale ukiandika ujumbe mfupi baada ya video, baada ya kutazama video hii, ili angalau mimi pia niweze kusoma kutokana na kile ambacho utanieleza. Mfano inayofuata, mpole kama malaika, mpole kama malaika, mpole kama malaika. Kwa hivyo malaika hapa unaweza kuwa unamaanisha, malaika ina maana mingi sana, maana chungu nzima. Kwa hivyo malaika ya kwanza ni mtoto mdogo, mtoto mdogo ama mtoto mchanga huitwa malaika. Vile vile malaika ni wanyama, ni viumbe, sio wanyama, ni viumbe wanaoaminika kuishi mbinguni, ambao walikuwa wanatumwa na Mungu kuleta ujumbe wake. Kwa hivyo hao pia ni malaika. Kwa hivyo malaika pia ni nywele zinazoota mwilini, nywele zinazoota mwilini. Kwa hivyo mpole kama malaika. Kwa hivyo wamemithilisha malaika na upole, ama hiyo tu. Kwa hivyo mengine ni chafu kama fugo, chafu kama fugo, chafu kama fugo. Kwa hivyo wanalinganisha hapa mifugo na uchafu. Bila shaka ukiingia kwenye zizi la ng'ombe ama kwenye makao ya kondoo utapata kuna uchafu, kuna nuka pale. Ingawa mazingira yanaweza kuwa safi, lakini mnyama mwenyewe harufu ambayo anatoa haifurahishi kabisa. Na pia ukienda pale ambapo mbuzi wanakaa, haswa mbuzi wa kiume, beberu, utapata kwamba Harufu ambayo inatoka pale haipendezi, haileti shangwe. Kwa hivyo chafu kama fugo, chafu kama fugo. Na beberu akiwa mbali zaidi, akiwa mbali kabisa utahisi harufu ya uchafu ukiwa mbali. Kwa hivyo mifano inayofuata, ng'ara kama dhahabu. Ng'ara kama dhahabu. Unatumia ng'ara kama dhahabu ama ng'ara kama kioo. Ng'ara kama dhahabu ama ng'ara kama kioo. Kwa hivyo kioo ukijiangalia, Ukijiangalia kwenye kioo, jinsi ambavyo umeng'ara, Ama kwa hivyo kioo itakueleza tu. Kwa hivyo bila shaka baada ya kukoga na kuvaa nguo, utajiangalia kwenye kioo, Hakikisha kwamba umerembeka kabla kutoka. Kama ni nywele hujachana vizuri utachana, Kama ni mafuta hujapaka vizuri utajipaka uso, sehemu zote za mwili, Ili angalau ukitoka pale uwe wa kuvutia. Mifano mengine ni meremeta kama nyota, meremeta kama nyota ama meremeta kama almasi, meremeta kama nyota. Kwa hivyo nyota kukiwa na nyota angani haswa usiku utapata ya kwamba kuna meremeta. Kwa hivyo meremeta kama nyota ama meremeta kama almasi. Mfano mwingine ni mkali kama simba, mkali kama simba. Kwa hivyo hapo naweza tumia mfano, baba ni mkali kama simba. Baba ni mkali kama simba. Kwa hivyo hapo utatumia mfano huo kulinganisha tabia za baba na simba. Natumai simba ni mojawapo ya wanyama ambao wameogopwa sana hapa duniani. Na ukikutana na simba utahisi tu kuepa. Utasema tu mguu niponye, utatoka unyo hunyo, ili uepe simba usiraruliwe. Kwa hivyo ni kawaida, Ni kawaida. Simba ni mojawapo ya wanyama ambao wameogopeshwa zaidi. Mfano inayofuata, pendana kama chanda na pete. Pendana kama chanda na pete. Pendana kama chanda na pete. Kwa hivyo unaweza tumia pendana kama chanda na pete ama pendana kama mapacha, Ama pacha, pendana kama pacha. Pacha wanapendana zaidi, Wanapendana zaidi. Kwa hivyo unaweza tumia pendana kama chanda na pete au pendana kama pacha au pendana kama pacha. Tuna mifano inayofuata, tembea polepole kama konokono. Tembea polepole kama konokono. Tembea polepole kama konokono ama tembea polepole kama kobe au kinyonga, Au kinyonga. Lakini Waswahili pia wanatueleza ya kwamba polepole ya kobe ilimfikisha mbali, Ingawa polepole huenda, ingawa kobe huenda kwa mwendo wa polepole, lakini hiyo polepole wake ilimfikisha mbali. Kwa hivyo hiyo ni methali, Polepole ya kobe ilimfikisha mbali. Tunaendelea, karibu tunamalizia. Ya mwisho kabisa, enda mbio kama swara. Enda mbio kama swara. Kwa hivyo unaweza sema enda mbio kama swara ama paa ama duma ama umeme ama mshale. Enda mbio kama swara, paa, duma, umeme ama mshale. Kwa hivyo unaweza tumia mifano hayo yote kwa kuangazia ya kwamba kumithilisha mwendo wa mtu fulani na umeme, swara, paa ama duma. Paa ama duma. Kwa hivyo tumeangazia leo, tumeangazia mifano mbalimbali za tashbihi, mifano mbalimbali za tashbihi. Kwa hivyo tashbihi utainiwa, na pia vile vile ukizungumza tumia tashbihi angalau kuweka mazungumzo yako iwe ya kuridhisha ama ya kupendeza sana. Kwa hivyo sina mengi ila kuwatakia wakati mwanana kwa ndugu zetu Waislamu, Ramadhan Karim na Saum Makbul. Hadi wiki ijayo.